Jaji Mkuu Martha Koome amepuuza wito wa kujiuzulu kufuatia madai kuwa pesa ndiyo kusema katika idara ya mahakama. Akizungumza wakati wa kongamano la wadau wa mahakama kuhusu haki za binadamu, Koome amesisitiza kujituma kwake kuheshimu utaratibu wa sheria, kuhakikisha haki kwa wote na kuboresha mfumo wa kisheria nchini Kenya. Haya yanajiri kufuatia uvumi na mjadala wa umma kuhusu tuhuma za utendaji mbaya ndani ya idara ya mahakama.
But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hound me out of office. But they can try something else.
Tume ya huduma za mahakama JSC pia imejitokeza na kutoa msimamo kuwa hakuna ushahidi wowote uliowasilishwa wa kuhalalisha uchunguzi au hatua dhidi ya wanaotuhumiwa kushiriki ufisadi ndani ya idara ya mahakama.
Social media may amplify grievances, but it's the act of filing complaints or petitions with the JSC that ensures that matters are addressed fairly, efficiently, and transparently.
Wakati huo huo, msajili wa mahakama Frida Mokaya amezungumzia ongezeko la kesi za ukatili wa kijinsia GBV nchini, akitaja ukatili huo kuwa aina mpya ya kesi za jinai.
The Office of the Chief Registrar, as the custodian of the SGBV register, notes that statistics on the prevalence of gender-based violence paints a grim picture.
Ili kukabiliana na wimbi la kesi za ukatili wa kijinsia, Jaji mkuu amesema kuwa idara ya mahakama imeanzisha mahakama 13 maalum kuangazia makosa yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Frida Mokaya ameitaka serikali itangaze ukatili wa kijinsia kuwa janga la kitaifa na kusisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka zaidi za sheria.
The depth of this crisis merits that sexual and gender-based violence should be declared as a national disaster.
David Kagina, K24, Nairobi.